Kumbuka tayari Marian Nyambura ameamua kwamba akimbie katika shule ya Langa Langa kule Nakuru, na naona kwamba ni shangwe tu kule, nderemo na vigelegele, sijui kunani. Marian Nyambura, tujengee picha kamili, ni wanafunzi wangapi waliokalia mtihani katika shule hiyo mwaka uliopita na ni wangapi wamefaulu na wameweza kufaulu kwa alama gani?
Naam, shukran Rashid. Hapa tulipo ni shule ya kutwa ya Langa Langa, shule ya upili ya Langa Langa, eneo bunge la Nakuru Magharibi, ambapo hii leo tayari mashariki kunradhi, na kwa sasa tayari furaha, sherehe zimeanza rasmi baada pindi tu ya matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 kutangazwa rasmi. Shule hii kwa miaka mitatu sasa imeweza kuandikisha wanafunzi wakipata alama ya A. Na vile vile kwa sasa nitaweza tu kuzungumza na yule mwalimu mkuu aweze kutueleza kufikia sasa wamepata matokeo ya wanafunzi wangapi, na moja kwa moja Rufina Nkonge, ukiweza kutueleza kwa mara ya tatu umeweza kuhakikisha kuwa shule hii ambayo ni shule ya eneo bunge ama sub county school imeweza kutajika ama kutajika. Pengine uweze kutueleza hii leo matarajio ni gani, imeweza kupata matokeo pengine?
Naam, shukran sana. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunashukuru. Tayari tujapata matokeo yote, lakini tayari tumeshapata mmoja ambaye ni msichana Laura Tina Ayuma ambaye tayari ako na alama ya A of 81 points. Yes.
Na pengine uweze kutueleza wanafunzi wangapi waliweza kufanya mtihani huu wa KCSE mwaka uliopita na mnatarajia nini haswa, na kwa miaka mitatu je, mmeweza kuangazia masuala gani ama kwa miaka ya hapo awali mmeweza kupata alama ya A ngapi?
Kwa mwaka uliopita matokeo ambayo tunaendelea kuyapokea hivi sasa tulikuwa na watahiniwa 470 na kama miaka mitatu hivi, hasa mwaka wa 2023 tulikuwa na watahiniwa 421 na tulikuwa na A3 ambazo hizo A3 katika sub-county school in Kenya there were 7 A's for sub-county schools na Langa Langa peke yake ilikuwa na hizo tatu. Hata mwaka wa 2022 tulikuwa na A ambayo ilikuwa namba 6 kwa taifa. Yes.
Na hii leo pengine mnatarajia kupata alama hizi A ngapi pengine, na kwa wanafunzi wote ambao walifanya mtihani ama watahiniwa takriban 400, pengine matarajio ni gani ikifikia mwisho wa siku?
Hakika tuko na matumaini na tunatarajia angalau hata A kama 5 hivi. Yes, ndio.
Haya, namshukuru. Na kwa huyu mwanafunzi ambaye unasema kuwa amepata alama ya A 81 points, yuko wapi? Pengine tunaweza kumpata, na pengine wito wako ni gani kwa hasa kwake na kwa wengine au wengine?
Hasa ikiangazia kwamba ni mwanafunzi wa kike, nitahimiza wanafunzi, hii shule ni shule ambayo ni mixed school. Nitahimiza hata wasichana ambao wako kidato cha 4 sasa wapate kujua kwamba hata wasichana wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu miaka miwili sasa hivi tumekuwa na wasichana pia wakipata alama ya A. Na tuna matumaini kwamba tunapopata matokeo yote tutakuwa na matokeo mazuri. Asante.
Naam. Haya basi, pengine ukiweza kuzungumza na au wengine pengine vile vile Rashid, tutakuwa tu papa hapa kujuza mengi zaidi kuhusiana na swala hili, lakini kwa sasa labda nizungumze na mwalimu. Pengine uweze kutueleza kwa msichana huyu Laura ambaye tunasikia kuwa amepata alama 80 A ya 81 points 81, pengine uweze kutueleza msichana huyu ni msichana wa aina gani, na tukizidi kumsubiri kufika hapa shuleni.
Okay. Laura alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa mtiifu na alikuwa anatia bidii kabisa, ndio maana amepata alama A. Kwa Kiingereza amepata pia alama A. Na kama mwalimu wa Kiingereza ninajua yeye alikuwa anatia bidii na aliweza hata kubaki masaa jioni akaweza kusoma, na ndio maana amepata hiyo alama.
Na vile vile kama walimu mnatarajia wanafunzi ama watahiniwa wapate gredi gani kwa wale ambao kwa sasa tunajua kwamba mnasubiri, lakini matarajio yenu ni gani?
We are very expectant and we know more students are going to score very high marks.
Naam, shukran sana. Shukran. Naam, Rashid, tutasalia hapa papa hapa katika shule hii kusubiri mwanafunzi huyu Laura Ayuma ambaye tunaarifiwa kuwa anaishi katika maeneo haya tu ya Nakuru Magharibi na mashariki kunradhi, lakini tutakuwa tu papa hapa pindi tu atawasili, tutazidi tu kujua mengi zaidi kutoka kwa mwanafunzi huyu, na vile vile pia wakizidi kusubiri matokeo haya, je, watapata alama ngapi za A? Na tutakuwa hapa papa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Naam, shukran sana Marian Nyambura na kongole sana kwa shule hiyo ya kutwa ya Langa Langa ambao wanafunzi wanafurahia wenzao waliofanya mtihani uliopita. Na hapa niko na matokeo ya Ndungu Joshua Mungai kutoka Baricho High School ambaye ameweza kupata A- pia yeye. Hongera kwake. Tuko na Terence Africanus Oduor Maseno School ambaye ameweza kupata alama ya A. Baadhi tu yale matokeo ambayo unayapokea hadi kufikia sasa. Kuna Dida Liban Roba Merisho School ameweza kupata alama ya A-.